Nyuma yangu unaoshuhudia ni wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali kutoka Urusi na Tanzania ambao walikuwa hapa katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, na imekuwa ni siku kubwa kwa upande wao kwa sababu mijadala mbalimbali inayohusu masuala ya biashara na uwekezaji imejadiliwa katika eneo hili, kuanzia fursa, changamoto na mambo mengine kadha wa kadha. Imekuwa ni siku ambayo serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Shirikisho la Urusi kwa ujumla wake, kupitia viongozi mbalimbali waandamizi na taasisi zinazohusika zimekuwa hapa zikiwasilisha mada tofauti chini ya uratibu wa kituo cha uwekezaji hapa nchini kwa maana ya TIC. Baada ya siku mzima na baada ya kongamano kukamilika, mawaziri wa sekta kutoka mataifa haya mawili, Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, na waziri anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya uchumi wa serikali ya Shirikisho la Urusi, wamekutana na wanahabari na kueleza tathmini ya kile kilichojiri kwa siku nzima.
Tanzania na Shirikisho la Urusi tumekuwa na ushirikiano wa miaka mingi, sasa ni takriban miaka 63. Ushirikiano ambao umedumu katika maeneo mbalimbali, hususan ushirikiano wa kisiasa pamoja na kidiplomasia na katika elimu. Hata hivyo, ni tarehe 22 Disemba mwaka 2022 ndipo tuliposaini ushirikiano wa kwanza katika maeneo ya uchumi, hususan katika biashara na maendeleo ya uchumi. Na leo tumefanya mkutano wa kwanza, mimi waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji hapa Tanzania na Mheshimiwa Max ambaye ni waziri anayehusika na mambo ya uchumi kwa upande wa Shirikisho la Urusi. Na mkutano huu tumejadili mambo mengi, lakini yanayohusu ushirikiano katika maeneo ya kiuchumi, maeneo ya biashara na maeneo ya uwekezaji. Na katika mkutano huu tumeweza kukubaliana mambo mengi ya msingi, lakini tumekubaliana kwamba Tanzania na Shirikisho la Urusi zitashirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo moja, eneo la kilimo, hususan katika swala la mbolea. Kama mnavyofahamu, nchi ya Urusi ni maarufu sana katika uzalishaji wa mbolea inayotumia gesi ya amonia, na tumekubaliana kwamba tutashirikiana nao kuwekeza katika eneo kwanza kupata mbolea ambao wanaitumia, lakini muhimu hatimaye kuweza kuzalisha mbolea hapa Tanzania kwa lengo la kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Kama mnavyofahamu, hata taifa kubwa la Urusi ni miaka 20-30 tuliyopita ndipo limeweza kujipambanua sana katika eneo la kilimo, na sasa nchi ya Urusi inalisha dunia. Kwa hivyo katika lengo la Mheshimiwa Rais la kuongeza uzalishaji katika kilimo, mashirikiano haya na wenzetu wa Urusi yatatusaidia sana katika kukuza sekta ya kilimo. Eneo la pili kubwa ambalo tumejadiliana nao ni eneo la afya, hususan katika swala la upatikanaji wa madawa na chanjo. Kama unavyofahamu, taifa la Urusi ni maarufu sana kwenye kuzalisha madawa ambayo yanasifika duniani, lakini pia katika swala la uzalishaji wa chanjo. Hata wakati wa COVID, Urusi ni nchi mojawapo ambayo ilikuwa ya kwanza kuzalisha chanjo dhidi ya virusi vya COVID. Kwa hiyo tumekubaliana kuongeza ushirikiano katika eneo hili, na tumewaeleza wenzetu kwamba sisi tuna haja ya kuongeza uzalishaji wa madawa Tanzania, kwa sababu mpaka sasa tunatumia takriban asilimia 80 ya madawa ambayo tunatumia hapa tunaagiza kutoka nje, na tunadhani ushirikiano huu na Urusi inaweza kutusaidia kuelekea katika kuwekeza katika uzalishaji wa eneo hili. Eneo la tatu ni katika eneo la nishati, hususan katika uzalishaji wa gesi. Kama mnavyofahamu, moja ya eneo ambalo Urusi wapo vizuri sana ni katika uzalishaji wa gesi, na sisi ndio kwanza tumegundua gesi katika nchi ya Tanzania na tunataka kuwekeza katika uzalishaji wa gesi hasa katika miradi kama LNG. Kwa hiyo tumekubaliana kuongeza ushirikiano katika eneo hili na makampuni makubwa ya Kirusi kuja kuwekeza hapa Tanzania katika eneo hilo la uzalishaji. La eneo la nne ambalo tumekubaliana kuendelea kushirikiana ni katika eneo la elimu na mafunzo. Hili sio eneo geni. Kwa miaka mingi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Urusi tumekuwa tukishirikiana katika eneo hili, na wapo Watanzania wengi sana ambao wameweza kupata mafunzo nchini Urusi. Tumekubaliana kuendelea na ushirikiano huu ili Watanzania wengi zaidi waweze kupata fursa ya kwenda kusoma katika vyuo vikuu vya nchini Urusi. Lakini pia pamoja na hilo tumekubaliana katika maendeleo ya utamaduni.
Hususan katika kuendeleza Kiswahili. Tayari zipo vyuo vikuu vitano nchini Urusi ambavyo vinafundisha Kiswahili, na tumekubaliana kuongeza ushirikiano katika eneo hili ili Kiswahili kuweza kufundishwa zaidi katika taifa kubwa la Urusi, kwa sababu tunaona kwamba hii ni lugha ambayo imekuwa, ni lugha ambayo inazungumzwa na wananchi wengi zaidi. Lakini muhimu mwisho, tumekubaliana kwamba ushirikiano huu na mikutano hii tuweze kuendelea nayo, na tumekubaliana kufanya mkutano mwingine mwezi Mei mwakani katika nchi ya Urusi katika jiji la Moscow. Kwa ujumla wake mazungumzo haya yalikuwa yanalenga kuimarisha mahusiano katika eneo la kiuchumi, hususan katika kukuza biashara na uwekezaji baina ya mataifa haya mawili. Lakini hapa mwenzangu alikuja na wafanyabiashara wa Kirusi wapatao 120, na leo wamekutana na wenzao wa Kitanzania, wamejadiliana, wamekubaliana maeneo ya kushirikiana, wamebadilishana contact, na tunaamini sasa huu ni mwanzo wa makampuni ya Kirusi kuja kuwekeza Tanzania na kuweza kukuza uchumi wetu.
У нас состоялись очень плотные, подробные переговоры, и они шли одновременно по разным трекам.
Leo wakati wa mkutano wetu tulipata nafasi ya kuzungumzia mambo mengi kwa kikamilifu. Kwa mfano, tulipata nafasi kuzungumzia nafasi ya kuongeza ushirikiano katika fani nyingi.
Во-первых, было очень много контактов бизнес to бизнес. Были встречи также российского бизнеса с ключевыми министрами танзанийского правительства. Но и мы с господином министром и с рядом его коллег тоже провели достаточно много встреч, поэтому была очень плотная повестка.
Hii inahusu mazungumzo kati ya vyombo vya serikali, lakini wakati huo huo wanabiashara pia walikutana wakibadilishana maoni, na hii pia tulizungumzia na Bwana Mheshimiwa Waziri Tanzania.
Это бизнес to бизнес. Были встречи также российского бизнеса с ключевыми министрами танзанийского правительства, но и мы с господином министром и с рядом его коллег тоже провели достаточно. С точки зрения основных направлений переговоров, ну, первое, конечно, это расширение торговли.
Tukiangalia katika fani yaliyozungumziwa leo wakati wa mkutano, jambo la kwanza ni lengo la
И здесь для нас крайне важно расширение поставок как в Танзанию, так и из Танзании, потому что, чтобы поставки были экономически эффективными, нам нужно и сюда привозить товар, и очень важно отсюда также забирать товар.
kuongeza mauzo kati ya nchi mbili, na hapa ni lazima kuongeza biashara, si kununua na kuuza katika pande moja tu, lakini kununua na kuuza kutoka Tanzania na kufanya hiyo hiyo kwa upande wa Urusi, kwa sababu katika soko la Kirusi bidhaa nyingi za Kitanzania zinahitajiwa mno.
Более того, мы заинтересованы в поставках в российский рынок той продукции, расширение поставок, которая традиционно привозится в Россию из Танзании.
Na hii si ndiyo biashara tu, pia wakati huo huo tunavutiwa kushirikiana na upande wa Tanzania kuongeza bei za bidhaa.
При этом мы заинтересованы не просто в торговле, а в построении долгосрочных цепочек добавленной стоимости вместе с танзанийскими компаниями, например, с тем, чтобы не просто сюда привозить пшеницу, но здесь ее перерабатывать в муку, делать продукты, которые будут востребованы на танзанийском рынке, развивать в том числе и продукцию дальше цепочку сельского хозяйства.
Kwa mfano, si ya kuleta nafaka hapa nchini tu, ni pamoja na hayo kushirikiana pamoja kwa kuiboresha na labda kufanya mkate kutoka nafaka, kuanzisha viwanda vinavyofaa na kufanya kazi za pamoja katika fani ya ukulima. Mfano mwingine ni mbolea. Tunavutiwa si kuleta mbolea hapa tu, lakini pia wakati huo huo kuchagua aina za mbolea zinazohitajiwa kwa aina hiyo au hiyo za ardhi za Kitanzania, kufanya mchanganyiko za aina mbalimbali za mbolea, hivyo zingefaa nyingi zaidi kwa ardhi za kienyeji, zingeleta nafuu nyingi kwa ukulima, na pia tena kuanzisha viwanda vinavyofaa katika fani hii.